Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nafahamu unafahamu ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen wanashare baba. Najua hilo unalifahamu. Sasa kumbe Zari the Boss Lady alikuwa ni moja kati ya kiungo mzuri sana ambaye aliwafanya Diamond Platnumz, Queen Darleen pamoja na baba yao wakawa karibu zaidi. Unafahamu kivipi? Nina big story behind kuhusiana na Queen Darleen pamoja na Mzee Abdul Juma, Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Karibu sana kupitia Danny Dee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka hapa kila siku na kila wakati. Hii ni rahisi sana, ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe, na kama bado subscribe sasa hivi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi kila siku na kila wakati. Queen Darleen ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB na ambayo inamilikiwa na Nasibu Abdul, tunamfahamu kama Diamond Platnumz kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Lakini pia Nasibu Abdul pamoja na Queen Darleen ni mtu na dada yake, kwa maana ya kwamba wanashare baba mmoja ambaye ni Mzee Abdul Juma, na mzee huyo ambaye sasa hivi yupo kwenye headlines ama yupo kwenye trend kwa kipindi hiki na amekuwa akizungumziwa sana kwenye vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa ama vitu ambavyo vipo sasa hivi. Sasa big story behind ambayo kuifahamu na ninakufahamisha kuhusiana na familia hii ni kuhusiana na Queen Darleen pamoja na baba yake mzazi Mzee Abdul Juma. Queen Darleen kwa mujibu wake kwenye exclusive interview ambayo ameshawahi kufanyiwa, aliwahi kukiri wazi na kusema kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya kina mama ambao ni viungo wachezeshaji wazuri sana, kwa maana ya kwamba ni moja kati ya watu ambao walifanya yeye pamoja na baba yake wakatengeneza ukaribu sana, kwa sababu Zari ni mtu ambaye alikuwa akijaribu kuwashauri na kuwaambia kwamba no, fanyeni hivi, hii inatakiwa kufanyika hivi, na huyu ni baba yenu, kwa hiyo inabidi tu muende naye sawa. Kama kuna sehemu mnaona kwamba kuna shida, ndio hivyo, ameshakuwa mzazi wenu. Kwa hiyo Queen Darleen ameshawahi kukiri na kusema kwamba Zari the Boss Lady alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye hiyo issue, ama aliplay part kubwa sana kwenye issue ya yeye pamoja na baba yao kuwa na ukaribu ama kuweza kutengeneza ukaribu. Though mwanzo familia zilikuwa zinashinikiza na kusema kwamba labda kwa sababu mzee Abdul aliamua kuondoka zake, familia wakawa wanasema kwamba mwacheni aende, yes ndo aliyeamua kuondoka. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwepo vinatokea. Lakini pia kwenye exclusive interview hiyo hiyo Queen alishawahi kukiri na kusema kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya mtu ambaye pia amechangia maendeleo kwa kiasi kikubwa sana ya Diamond Platnumz mpaka hatua ambayo amefikia, ama mpaka hatua ambayo alikuwa amefikia. Ni moja kati ya watu ambao walisababisha Diamond Platnumz kuweza kuendelea mbali na kuweza kutusua kama ambavyo tunamuona sasa hivi. Kwa hiyo Zari amekuwa ni mtu ambaye anatajwa sana na familia hii ya WCB, na hii sasa inaonyesha wazi kwamba kumbe kuna kitu ambacho kinamisi uwepo wa mwanamama Zari the Boss Lady. Inaonyesha wazi kwamba kulikuwa na nafasi yake kubwa sana ama vitu vingi sana ambavyo alikuwa anavifanya kati ya watu hawa wawili. Inawezekana ni kwa sababu hayupo sasa hivi ndio maana haya mambo yamezidi kuwa makubwa ama mambo yanazidi kuendelea na tunayoyaona kila siku kuhusiana na familia kutokea WCB ama vitu vingi sana kutokea WCB. Kwa hiyo inawezekana pia kina dada ama wapenzi ambao Diamond Platnumz amekuwa nao wameshindwa kabisa kuweza kumhandle ama kuweza kumshauri mtu mzima Diamond Platnumz na aweze kuona ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya, kwa sababu Queen Darleen ambaye dada yake na Diamond ameshawahi kukiri wazi na kusema kwamba Zari ni moja kati ya watu ambao walikuwa wana mchango mkubwa sana, na wakati anazungumza hayo ilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa Zari bado wapo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na maisha yalikuwa ni mazuri sana kwa kipindi hicho. Lakini pia Queen Darleen kwenye exclusive hiyo hiyo alikiri na kusema kwamba sasa hivi baba yake mzazi ama kwa sasa hivi baba yake ni Nasibu Abdul kwa maana ya Diamond Platnumz. Akasema kwamba yeye sasa hivi anaishi kupitia Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye ndo anayemlipa pesa na ni mtu ambaye anafahamu kwamba anaishi vipi na ni kitu gani ambacho anakitaka. Ila mzee Abdul Juma ambaye ndo baba yao mzazi amebaki kuwa kama baba jina. Hiyo ni kwa mujibu wa Queen Darleen kwenye moja kati ya interview ambayo ameshawahi kuifanya. Kwa hiyo nimeamua nikusogezee na nikukumbushe kidogo kitu ambacho Ameshawahi kukizungumzia, na hichi kitu kinaendana na vitu ambavyo vipo vinaendelea sasa hivi, ama kitu ambacho kimekuwa trend kuhusiana na baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Na kama ambavyo nimekuambia, unafahamu kabisa kwamba wasanii hawa wote kutokea WCB wanashare baba huyo ambaye ni Mzee Abdul Juma, ambaye kwa sasa hivi ameonekana ni mtu ambaye analalamikia ama anamlalamikia mtoto wake Diamond Platnumz kwa kukosa msaada ama kwa kuweza kukosa vitu ambavyo pengine alikuwa anahitaji kuvipata kutoka kwa mwanae huyo. Kwa hiyo iko hivyo, hayo ndo mambo ambayo yanaendelea, na nimeonelea pia niweze kukukumbusha na niweze kukufahamisha hivyo vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu kabisa kuhusiana na Queen Darleen kukiri na kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yao, lakini pia kuhusiana na ukaribu yeye pamoja na mzazi wake ama mzee wake Mzee Abdul Juma ambaye ni babake pia na Diamond Platnumz. Cha msingi wewe baki na sisi, na ni rahisi sana subscribe kupitia Danny Dee TV Home of Entertainment, kwa sababu taarifa zote utakuwa unazipata kila siku na kila wakati. Heshima kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe na unaendelea kutufuatilia kila siku kupitia madini haya ambayo tunakusogezea. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter na ukanifollow. Jina moja tunalotumia ni Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.